Jana ilikuwa ni birthday ya Haji Manara, lakini pia ilikuwa royal engagement part. Ilikuwa ni royal birthday and engagement part, na Manara alimvalisha pete Zailisa mbele ya watu. What a time to be alive. Yeah, hongera sana kwao. Lakini pia wageni waalikwa walikuwa ni wengi sana pale the Superdome Masaki. Na moja kati ya wageni ambao walialikwa pale ni Juma Lokole. Juma Lokole alitumia usiku ule kufanya mambo yake ya kiumbea umbea na akaonyesha watu ambao hakupendezwa nao kwa jinsi walivyovaa. Sasa moja kati ya kitu ambacho ameamka na kukifanya leo ni kumposti Dulla Makabila na Rushaynah. Yes, Dulla Makabila amempost bila kuandika chochote. Mimi nikaona comment ya Whozu akaandika yatapita yana mwisho, akamtagi Dulla akaandika my G, alafu akacheka. Sasa kwenye hii mkali wenu ni bora amecheka tu hapa. Da, watu wa Instagram wanaweza wakakufanya ukajisikia vibaya mno. Dulla huyu nani mkali wenu amecheka cheko refu. Ai, unaweza ukaumia sana. Kuna mtu anaitwa Ray William, yeye ameandika Mwenyezi Mungu hukuondolea watu wasiokufaa maishani mwako kwa uchungu mkali, ila ipo siku Dulla utazoea na atazoea na atapata anayemfaa. Alafu akaweka emoji za kulia. This is huge jamani. Alafu kuna huyu anaitwa Pirate Peers anasema umasikini mbaya jamani. Anyways, atapita Dulla, it's okay. Alafu nani Juma kaja kumposti Rushaynah, alafu akaandika nilikuambia punguza mdomo ukusikia. Mwenzio kapewa ndinga, wewe uliambulia kuondoka na godoro la inchi 45. Alafu akaeka mbio. Jamani, inchi 45 sijaiona hilo godoro, lakini niliambiwa kuna custom made. So huenda naye alifanya custom made. Lakini hongera sana kwa Haji Manara na Zailisa. Unajua huwezi ukamlazimisha mtu abaki upande wako siku zote, eh? So pole kwa Rushaynah, lakini Rushaynah hana tatizo according to her. Lakini pia pole kwa Dulla Makabila ambaye hakutaka kabisa kuzungumzia swala la Zailisa na yeye. Lakini inauma jamani, haijalishi mliachana au alikuacha, inauma. Asikwambie mtu hii kitu inauma. So Mungu awape nguvu ndugu zetu. Haijalishi kwa namna gani, kwa sababu unajua ukiachana na mtu akawa low key na wewe ukawa low key, that's cool. Lakini ukiachana na mtu anakuja kufanya vitu makubwa makubwa, lo, inaumiza. I don't have that experience, lakini kwa experience ndogo nilokuwa nayo, it feels very bad to have an ex ambaye anapenda hayo mambo ya show business. It's very bad, bad, bad. Hasa kwa Rushaynah na Dulla. So hongera kwa Haji na Rushaynah, ana eti Rushaynah, jamani nitapigwa mawe. Na Zailisa, lakini pia pole kwa Rushaynah na Dulla Makabila. Okay, they can say pole ya nini, but pole anyway. I'm sorry. Una comment yoyote, just drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.